Mpaka amejaribu kutoa hoja kwamba si vibaya mtu kuandikisha kwa kupiga simu ili akaweza kukushanyiwa data zake na tume ya uchaguzi. Sasa unajiandikisha kwa kupiga mstari na heshima ya kura yako haipo. Je, ukija ukijiandikisha kwa simu, si vile vile tu unacheza karata? Kimsingi lazima tuwe tunaheshimu katiba. Tutailaumu tume ya uchaguzi sana, lakini tume ya uchaguzi inakuwa sasa haiheshimiwi nayo. Ikifika wakati wa uchaguzi, tume ya uchaguzi inazidiwa nguvu na polisi. Polisi, usalama na jeshi ndio wanajifanya tume. Sasa uchaguzi utafanyika kweli wa huru na haki? Kweli tume ya uchaguzi itaweza kufanya mambo yake vizuri? Tutalaumu kweli kweli. Mimi naunga mkono hoja ya kuwa tume ya uchaguzi iweze kuwaajiri vijana wake wa kudumu, angalau maafisa wa wilaya, halafu wao ndio waweze kupokea taarifa na kuendeleza zile hoja. Lakini ikiwa tume ya uchaguzi inakwenda tu, kwa mfano kama kule Zanzibar, inakwenda darajani tu inaokota watu inawapeleka kwenye tume, au tume ya uchaguzi ya taifa inaokota watu hapo Kariakoo inawapeleka kwenye tume, hiyo haki haiwezi kupatikana. Na bila kuweko kwa justice we can't success.
Asante sana.
Mheshimiwa, asante.